Dar es Salaam Young Africans. Hivyo kama ambavyo nimekujuza tayari amekwisha kuwasili hapa, na anayeanza kushuka katika gari ni Ibrahim Bacca, mlinzi wa kati wa kikosi hicho, akifuatiwa na meneja wa kikosi Walter Harrison pamoja na wahudumu, kwa maana picha wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Na kama ambavyo unashuhudia tayari wamekwisha kuwasili hapa, na chokuwa na kujuza ni kwamba Young Africans matokeo ya yoyote tofauti na ushindi hayawapi nafasi ya kuendelea kwenye michuano hii kama ambavyo unashuhudia. Huyo ni nyota mpya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans Mudathir Yahya, ambaye jana alipata walau dakika kadhaa hivi takriban za kucheza kwenye kikosi hicho. Lakini pia hivyo hivyo Clement Mzize, Yacouba Songne na bwana mdogo kutokea under 20 kikosi cha Singida Big Stars ambacho anakwenda kukutana nacho, lakini yeye kutoka kikosi cha Yanga under 20 kama unavyoshuhudia. Wakati huo Zawadi Gift Mauya na yeye kama mlivyomshuhudia Ibrahim, lakini pia Abdullah Haji Shaibu Ninja, bila kumsahau Crispin Ngushi na nyota wa kikosi cha under 20. Wakati huo huo unashuhudia tena nyota Darweshi, bwana mdogo sana ambaye jana alikiwasha kwelikweli. Darweshi huyo hapo, jezi nambari 74 mgongoni, aliingia, anaishika mali, anaiachia, ananyumbulika, yuko vizuri kweli kweli. Darweshi miongoni mwa wachezaji wanaotajwa kufanya vyema sana katika mchezo wa hiyo jana kutokea under 20. Wakati alinukuliwa akizungumza Ali Shabani Kamwe, afisa habari wa kikosi cha Young Africans, kwamba ana mkataba wa miaka 10 na mkataba huo wa miaka 10 hauna kipengele cha kuvunja mkataba wala cha kuuzwa. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo unashuhudia wenyewe Dar es Salaam Young Africans kwa namna moja ama nyingine wakiwa hapa kwenye uwanja wa Mao Zedong. Na hivyo ndivyo ambavyo unashuhudia wachezaji hao wakiwa wanajiandaa tayari kwa mazoezi kama ambavyo nimekujuza tayari mkwisha kuwasili hapa katika viwanja hivi vya Mao Zedong, hapo wachezaji wakiwa wanajiandaa tayari rasmi kwa ajili ya kufanya mazoezi ama tayari kwa maandalizi mazoezi yao kuelekea kwenye mchezo huo kulingana na kile ambacho kilitokea. Unashuhudia hapo nyota hao wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, timu ya wananchi ambao jana walipata ushindi wa goli 1-0, goli la kwake Dickson Ambundo mnamo dakika za jioni kabisa, dakika ya 90 na ile ya 5 gezani zote zilikuwa tayari zimekwisha kuisha, lakini wafanikiwa kwenda kupata matokeo. Wananchi wanasema haijaisha mpaka ifike mwisho, ndo kile kilichokuwa kinamaanishwa, na kama ambavyo unashuhudia hivyo Gift Mauya, Zawadi Mauya, nyota wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, na yeye kama ambavyo unashuhudia akiwa anavalia hapo tayari kwa kile ambacho kilikuwa kinahitajika. Ukimshuhudia Zawadi Mauya. Wakati huo huo Yacouba Songne na wenyewe pia nyota Mbukinabe, na yeye pia ukimshuhudia hapo Yacouba Songne kwa namna moja ama nyingine, moja ya wachezaji ambao ukijaribu kuangalia ni miongoni mwa wachezaji bora wa kikosi cha Yanga kabla ya kupata majeraha, alikuwa miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya vyema sana. Partnership yake kimenzi hizo na mwamba mmoja anaitwa Deus Kaseke Deda 04 Mwaisa Mtu Mbadi, lakini sasa baada ya kuumia anarejea tena, itakuwa katika hali ya namna gani? Ndicho ambacho tuna subiri. Jana alipata nafasi ya kuingia na kweli alionyesha mabadiliko yake na uhai kwenye kikosi hicho. Kwa hivyo itakuwa kwa namna gani tunasubiri, lakini hivi ndivyo ambavyo wanajiandaa kufanya mazoezi yao ya mwisho kuelekea kwenye mchezo wa kesho dhidi ya Singida Big Stars. Wakati huo huo Mudathir Yahya jaribu kuangalia kwa namna ambavyo tokea kulingana na kile usishuti kwenye kile ambacho tokea, na hivi ndivyo ambavyo unashuhudia wachezaji Zawadi Mauya, mmoja wa wachezaji ambao tunaweza kuita wale fair play, best fair play player wa mchezo hiyo jana, Zawadi Mauya ama Gift Mauya. Na hivi ndivyo ambavyo unashuhudia maandalizi ya kikosi kuelekea kwenye kuanza mazoezi yao ya mchezo wa hapo kesho dhidi ya Singida Big Stars.